Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Jina lako nakuota wewe, yapapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ndugu zangu wanadiaspora, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa kutumia fursa hii kuwajulisha wanadiaspora waishio nchini Uingereza na Ireland kwamba tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu kuanzia saa 10 alasiri, ubalozi umeandaa mkutano na vijana wanadiaspora ambao ni kizazi cha pili cha wanadiaspora, yani second generation diaspora. Mkutano huo utafanyika kwa njia ya mtandao wa Microsoft Teams na anwani ya mkutano tutaitoa hapo baadaye. Ndugu zangu, walengwa wa mkutano huu ni wanadiaspora wenye asili ya Tanzania ambao wamezaliwa ughaibuni, wamesomea ughaibuni na sasa wanaishi na kufanya shughuli zao hapa ughaibuni. Hawa ni watoto wa ndugu zetu na diaspora ambao walihamia ughaibuni na kuanzisha familia zao wakiwa nje. Matumaini yetu kupitia mkutano huo tutapata fursa ya kubadilishana mawazo na wanadiaspora hao wa second generation juu ya masuala mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumzia fursa mbalimbali zilizopo kwenye nchi yao ya asili na jinsi gani wanavyoweza kuchangia maendeleo kwa taifa lao kupitia elimu yao, ujuzi wao na ufahamu wao wa masuala mbalimbali ya huku ughaibuni. Ndugu zangu, katika mikutano yangu na wanadiaspora wengi wa first generation, imedhihirika wazi kwamba kuna idadi kubwa ya vijana wa second generation ambao wana potential kubwa ya kuchangia maendeleo ya nchi yetu, lakini wanahitaji kushirikishwa, wanahitaji kuhabarishwa na wanahitaji kuhamasishwa ili waweze kubaini nafasi yao katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia ni ukweli kwamba vijana hawa wamezaliwa na kukulia kwenye nchi zenye utamaduni tofauti na wa kwetu. Hivyo ni muhimu nasi kama ubalozi tusaidie juhudi za wazazi wao za kutengeneza bond baina ya wao na nchi yao mama Tanzania. Kwa kufanya hivyo, ninayaona manufaa makubwa mengi kwa nchi yao huko mbeleni. Msingi wa matumaini hayo sio wa kusadikika, ndugu zangu, kwani nimeona mifano hai. Tangu nimefika hapa Uingereza, katika mikutano yangu na taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya uwekezaji, biashara na uchumi, watendaji wa taasisi hizo niliokutana nao wote ni diaspora wa kizazi cha pili wa mataifa ya Afrika. Na kutokana na bondi yao na bara la Afrika, wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu katika kufanikisha ajenda zetu na taasisi zao. Mfano, katika soko kubwa la mitaji duniani la London Stock Exchange, mkuu wa dawati linaloshughulika na uwekezaji barani Afrika ni second generation diaspora. Afisa huyo ametupa ushirikiano mkubwa sana, na hivi tunavyozungumza tunaendelea na zoezi la kuyaunganisha makampuni ya Tanzania na London Stock Exchange, tuone namna gani yanaweza kutumia fursa ya soko hilo kubwa ku raise capital. Mfano mwingine upo kwenye kampuni kubwa kabisa ya uwekezaji ya hapa Uingereza ya British International Investment. Kule nako wanaoshughulika na masuala ya nchi yetu ni wanadiaspora wa second generation, na watu hawa wamekuwa na msaada mkubwa sana kwetu. Wametupa ushirikiano, wametuelewa fursa za uwekezaji zilizopo Tanzania, na tayari ndani ya muda mfupi kuna commitment ya uwekezaji wa takriban paundi za Kiingereza milioni 300. Hii si jambo dogo na limekuwa na uwepesi kwa sababu alikuwa kwenye kiti upande ule wa pili tunayezungumza naye ni diaspora ambaye ana attachment na bara la Afrika.
Habari za aina hii zipo sio tu huko, kwenye benki ya kimataifa ya Citibank ya hapa, ofisi zao za hapa Uingereza. Timu nzima inayoshughulika na masuala ya Afrika imeundwa na second generation diaspora. Vijana hawa kwa kuwa wana bond na bara letu la Afrika, wametufanyia wepesi katika shughuli zetu. Hii ndiyo aina ya manufaa ambayo nchi yetu inaweza kuyapata kutoka kwa hawa vijana wetu wa second generation. Vijana wa aina hii wapo kila mara, kuanzia kwenye makampuni ya biashara, vyuo vikuu, mahospitali, taasisi za utafiti na hata kwenye serikali, huku kuanzia serikali kuu na serikali za mitaa, wapo wana diaspora wa aina hii. Tunachohitaji ni kuwatambua wapo wapi, wana ujuzi gani, na kisha kuwafahamisha maendeleo ya nchi yao ya asili na fursa zilizopo ambazo wanaweza kuzichangamkia. Vile vile ni nafasi nzuri kwetu kujifunza kutoka kwao baadhi ya mambo yenye manufaa wanayoyajua kutokana na ujuzi wao au nafasi zao huku ughaibuni. Na kwa kweli nionavyo mimi, huko mbeleni katika vizazi vijavyo vya diaspora, manufaa yatakuwa zaidi kwenye skills, knowledge and information zaidi hata kuliko remittance, kwani itafikia mahala kutakuwa na third generation diaspora ambao hawana bondi yoyote na kule nyumbani, kwa sababu wamezaliwa kwenye mahala ambako utamaduni ni tofauti na wa nyumbani. Sisi wakati utamaduni wetu bado tunaenzi ndugu zetu, tuna ukaribu na wanafamilia, extended family, shangazi, binamu, bado unaweza ukamtumia hela mjomba ili aweze kujikimu, baba mdogo aweze kujikimu. Utamaduni wa huku ni tofauti kabisa. Huku mtu anaangalia yeye mwenyewe na immediate family yake. Ndio maana unakuta wazee wako kwenye nyumba za wazee, sio kama hawana watoto ambao wana majumba, la hasha, ni utamaduni tu ndio ulivyo. Sasa hawa watoto wetu wamezaliwa kwenye utamaduni huu wa kimagharibi, welfare system, ambapo mtu akiwa hana chochote mfumo unaweza kumjali ukamwangalia. Sisi welfare system yetu bado inakuwa supported na familia. Huku ni tofauti. Katika hali hiyo, tusiwategemea hawa third generation diaspora watume remittance kule nyumbani kwa ajili ya kuwasaidia wakina shangazi, mama mdogo au mjomba. Haitawezekana. Hili linafanyika sasa hivi kwa hawa first generation diaspora ambao wamezaliwa nyumbani Tanzania na bado wana ndugu zao na bado wanaofahamu utamaduni wetu ule wa kusaidiana kifamilia. Hawa second generation sidhani kama wanaweza wakaendelea hivyo kama baba zao na mama zao walivyofanya, na third generation ndio kabisa matumaini hayo hayapo. Kwa muktadha huo, lazima tuwe na mechanism ya kuengage our second generation na third generation kitofauti. Na mkutano huu tunaofanya ndio mwanzo wa kujaribu kuweka misingi, kuweka platform, kuweka jukwaa ambalo litafanya wepesi kwa wao kuengage na nchi yao ya asili, kuengage na ubalozi ambao unawakilisha nchi yao hapa walipo, na itakuwa nafasi pia kwetu kupata maoni yao, ushauri wao, mitazamo yao na yale mema ya nchi ambayo tunaweza tukayapata kutoka kwao, basi tutayapokea kwa mikono miwili. Na ninaamini huko mbeleni kwenye ofisi nyingi huku Uingereza na sehemu mbalimbali duniani, vijana hawa watapokuwepo, tukienda kugonga hodi, kutafuta taarifa, kutafuta msaada ambao una manufaa kwa nchi yetu, watatufungulia na watakuwa tayari kutoa ushirikiano. Lakini hilo litawezekana kama tukianza kuengage sasa. Kwa hiyo nimalizie kwa kutoa rai kwa vijana wote wana diaspora wa second generation, karibuni sana mshiriki katika mkutano huo bila kukosa. Tumeweka mkutano huo siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 ambayo ni Jumapili, ili tukitumaini kwamba mtapata fursa ya kushiriki bila kuingiliana na majukumu yenu ya kutafuta riziki. Tunatarajia katika mkutano huo tutawaalika wawakilishi kutoka taasisi za uwekezaji, taasisi za biashara, taasisi za utalii, hata na tume yetu ya mipango, ili muweze kupata taarifa mbalimbali muhimu kuhusu nyumbani, mipango yetu, mipangilio yetu, fursa zetu, Ili na nyinyi muweze kutoa maoni, kutoa ushauri, lakini vile vile hatimaye muweze kuiwa kuchangamkia fursa zilizoko nyumbani. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.